Hili jambo la uhakika, upande wangu wa kulia kule mwisho, upande wangu wa kushoto hapa, ndio makombe ambayo Young Africans tuko nayo 30. Hili nalo sio la kila mtu. Nazungumzia makombe ya ligi kuu. Hili nalo sio la kila mtu kuliweka hapa. Napenda kutambua uwepo wa wajumbe wetu wa kamati ya mashindano ya klabu Young Africans. Niomba msimame kwa pamoja kama mko hapa ndani. Asanteni sana. Napenda kutambua pia uwepo wa wajumbe wa kamati yetu ya mabadiliko wa klabu yetu Young Africans, wote kwa pamoja naomba msimame. Napenda kutambua pia uwepo wa viongozi mbalimbali kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wanachama wenzetu na tumekuja kujumuika nao kwenye mkutano huu. Naomba msimame viongozi wangu. Dada yangu Mariam Mzukule, naye pia dada yangu Esther Bulaya ambao wamekuja kujumuika na sisi hapa ndani kwenye mkutano wetu. Kwa heshima kubwa naomba nitambue pia uwepo wa mdhamini mkuu wa klabu Young Africans, kampuni namba 1 michezo ya ubashiri SportPesa. Mwana dada yangu Sabrina, chukua maua yako. Asante sana Sabrina. Lakini naomba kutambua pia uwepo wa wadhamini wa klabu Young Africans ambao wao kwa kipekee wameweza kudhamini mkutano wetu mkuu ambao tunaofanya hivi leo. Naomba nianze kwa kuwatambua benki ya NBC ambao tuko nao hapa ndani. Wawakilishi kutoka benki ya NBC wapo kule juu, makofi mengi kwao. Ambao tuwatambue pia wawakilishi kutoka benki ya CRDB ambao tuko nao hapa ndani. Hawa ni wadhamini wa mkutano wetu mkuu, lakini ni wadhamini pia wa mashindano makubwa ambao tuko nayo hapa ndani kwa maana ya ligi kuu ambayo inadhaminiwa na NBC, na toka waanzishe hayo mashindano makombe yao yote tunao Young Africans. Na kama mlikuwa hamna taarifa, wawakilishi wa NBC, kombe hili la mwaka huu ni la kwetu, halirudi. Na mimi nimeelekeza ukichukua mara tatu la kwako, hili la kwetu, tengenezeni lingine tuanze kujipanga msimu ujao. Lakini pia CRDB Bank wanadhamini mashindano ya kombe la shirikisho, na kwa mwaka wao wa kwanza wa udhamini Young Africans, kama kawaida yetu tumepita na lile kombe zuri zuri ambalo waliliandaa. Mheshimiwa Rais wa klabu Young Africans na kamati ya utendaji, naomba sasa tumkaribishe mwenyekiti wa baraza letu la wadhamini, mzee wetu Captain George Mkuchika, kupata salamu za baraza la wadhamini kutoka kwao. Karibu sana mzee wetu Captain George Mkuchika. Karibu sana mzee wetu George Mkuchika. Asante sana bwana. Makofi ya ziada kwa mzee Mkuchika, akirudi kwenye nafasi yake. Na pale mzee Mkuchika aliposema rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatupenda, basi kuna watu wanasikia wivu mzee. Yaani neno rais anatupenda, basi watu wanaumia kweli kweli. Na nikwambie sisi Young Africans ndio klabu ya kwanza tumealikwa Ikulu kwenda kumpelekea mama medali ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Na inshallah kwa dua ambayo umetuombea hapa, naamini Young Africans tutakuwa kweli timu ya kwanza kumpelekea kombe rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kupata maneno mazuri kutoka kwa mwenyekiti wetu wa baraza la wadhamini, nimewaona Wangu Lameck Nyambaya, naomba usimame. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Dar es Salaam, na sisi tuko kwenye mkoa wake, na Yanga ndiyo inamnenepesha yule mzee pale, wala msifikiri kitu kingine, ni Yanga hiyo. Asante sana mzee Nyambaya. Namwona pia mwakilishi kutoka bodi ya ligi. Huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya bodi yetu ya ligi, kaka yangu Karimu Luimanda. Karibu. Bodi ya ligi safari hii mlituaishia kanuni za top scorer. Tunawakomesha. Makofi mengi kwa bodi ya ligi. Walituaishia kidogo kanuni. Oh, kilingana sijui penalti. Azizi akasema we tulingane na nani? Anajaribu kuangalia mwakilishi kutoka TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kama yupo hapa ndani, naomba pia asimame. Takuwa bado hajafika. Sasa Mheshimiwa Rais wa Klabu ya Young Africans, kwa nafasi yako sasa tumkaribishe mgeni wetu maalum, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Gerson Msigwa, kupata maneno kutoka wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa